Haya mtazamaji, tunaendelea na episodi ya 47, wakati ambapo binti Shankai alitakiwa kufanya maamuzi ya moja kwa moja ikiwa basi atabaki na mpenzi wake yani Dao Mingshi, ama basi aamue kuongozana na huyu kijana mpya ambaye anaitwa Yamen, waende zao huko katika hifadhi ya wanyama. Ni njia gani basi anayoijaribu? Basi kijana alifanikiwa kuingia na binti katika basi hilo na kumwacha Dao Mingshi akikimbia kama mjinga huko chini. Binti pamoja na yote lakini basi amefanya maamuzi mengine mapya kabisa, akimwacha kijana akisota kweli kweli. Basi maskini kijana wa watu alilikimbiza basi lile kweli kweli, akiamini kwamba labda pengine binti huyu atamhurumia na pengine basi basi lile litasimama alafu atashuka. Analia kama mtoto mdogo, mapenzi yanaumiza moyo wake. Nimewahi kusikia msanii mmoja kutoka Tanzania hapa anaimba kusema mapenzi yana run dunia. Je, ni ukweli kiasi gani kwamba mapenzi yana run dunia, mtazamaji? Haya, karibu sana, tuendelee mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hii ni episode ya 47, tamthilia inaitwa My Desire. Wakati huu basi, mtazamaji, unaweza kuona kijana huyu alionyesha wazi kwamba labda anapambana kwa ajili ya kufight kuhusu penzi lake. Kuna watu wanajimaliza kweli kweli. Alijimaliza mbele ya binti yule akimueleza kwamba hivi unadhani tukiachana mimi nitakuwa na maisha ya namna gani? Sasa anamwambia dereva, hebu simamisha basi. Jamaa anamwambia siwezi kusimamisha basi katikati ya barabara, hakuna kituo dada. Nimesema simamisha gari au niruke. Sasa ameamua kuwa mjeuri. Ilibidi basi dereva kuwa mpole, akasimamisha basi. Ikabidi kijana kumuuliza,
就是因为不知道，去找自己的答案。
kweli umeamua kufanya hivyo? Akamwambia ndiyo, ni kwa sababu nimekuja kuthibitisha kwamba sina uhakika na maamuzi niliyoyafanya. Kwa hiyo inanibidi niamue moja kwa moja nirudi, ikiwa basi nimeshapata majibu ni nani katika moyo wangu ndiyo ninayempenda. Basi kijana alibaki mwenyewe katika basi, aliamua kuendelea na safari. Unajionea mwenzetu, kijana mwenzetu jinsi ambavyo ameamua kuwa na msimamo, na aliposimama, I mean, alipoketi pale muda wote alipokuwa akimsubiria binti, binti akawa amerudi, amefanya maamuzi moja kwa moja.
也来不及思考，
Anasema sihitaji kufikiria tena, basi balaa lolote litakalonikuta sintojutia kwa sababu nimeshaamua.
会为将来带来长官以后是他，
Ninachotaka sasa, mwili wangu, akili yangu, nataka viungamanike na yeye.
我的身体和
Vijana wamependana. We mshenzi wewe, hivi unajua ni hatari kukaa hapo katikati ya barabara? Kijana alifurahi sana. Basi walikimbiliana ka slow motion kidogo. Sasa binti ana matege naye, kwa hiyo hata ikiwekwa slow motion inakuwa kama vile anacheza mpira.
不想再撒谎了。
Anasema unajua sitamani hata sijui ni sitamani hata nimuache. Kitoto kina tattoo kila kona. Vitoto vya Uswahilini vyenye tattoo navyo vinasemekana vina mambo kweli. Sasa hiki kitoto kimeuchanganya sana ubongo wa huyu jamaa. Ingekuwa ni kwenye familia zetu za kibongobongo za Kiafrika Afrika, kingewekwa kikao cha familia.
真。
Yule binti atakuwa amemloga kijana wetu.
不过他也很担心阿斯跟三赛
Jamaa amesema yuko busy sana leo. Sasa Chalia anacheka leo, ana furaha sana. Mwanetu leo unacheka tu.
开 得到，我觉得
Mwanangu, ala usiwaze sana. Nafikiri leo huko aliko mambo yake yatakuwa sawa sasa.
什 么F3缺一啊？
Oya vipi, mbona ghafla ghafla? Nini kimetokea?
道明寺叫我加入 F4，
Oya, Dao Mingshi, mimi nitaka tuungane mimi na wewe.
没错。
Unajua Mizo anakuaga na mambo ya kimeyusho sana.
不是不要，
Oya, unajua mimi sijamaliza ninachosema wewe dogo.
有什么了不起的？道明寺
Unasikia, ngoja nikwambie Dao Mingshi. Hawa hata wasikusumbue akili.
哇你
Basi ongea unachotaka.
干嘛？
Sasa mbona unanifokea?
这别不理你了。
Shankai anakuita. Wewe acha kuongea ujinga.
哦，原来还
Basi atakuwa basi na yule kaka mwingine yule anamtania tania.
喝好了没有？
Oya mwanangu, umeshapatana na Shankai? Simu ikaita.
哦，
Sawa. Oya mwanangu, mimi nasepa basi.
是你要去哪？
Oya, sasa mbona hujatujibu mwanangu?
我看不用讲了。
Oya, achana naye mshikaji huyo, mambo yashamkalia.
Sasa basi wameshakuwa na uhakika mambo yanamwendea vizuri.
啊，没错啊。
Haya, nyewe wawili vipi sasa upande wenu? Oya, sasa nikwambie mwanangu, hebu tumwangalie mshikaji wetu kwa ukaribu sana. Mwenetu huyu akawii kuleta mambo mengine. Binti ndio alikuwa amempigia simu, akawa amemuita upande huo. Amemmisi kweli kweli. Shankai kana furaha, leo kamkumbatia nini? Binti anamsubiri. Kamai.
不是我肚
Sasa wakati binti yuko hapo tumbo linalia njaa. Unajua tena ile la nguruma ile.
子干嘛不
Vipi una njaa?
你干嘛那么计较？
Hebu acha ujinga wewe, kwani nikiwa na njaa ndio nini?
都 是我在肚子饿。
Ah, mimi mwenyewe nasikia kula.
你这个样子好可爱，
Unajua unapendeza sana ukivaa hivi.
说什么？
Alafu ukiongea hivyo unakuwa mzuri.
我才想知道你脑子。
Yaani natamani kujua hata unachofikiria sasa hizi.
你脑子里一定都是在想。
Ah, nafikiri wewe ndo unaweza nikakisia kwamba unamfikiria nani. Utakuwa unanifikiria mimi. Wewe mpumbavu kabisa, umejuaje?
对啊，不讲话。
Nimepatia. Wakati mwingine hata hivyo sitakiwi kuongea ongea sana jamani.
哎，
Oya, sikia nikwambie. Hivi una passport?
有度假的时候你
Ndio. Vipi? Ulikuwa unataka unitafutie nyingine? Nilikuwa nataka mimi na wewe twende New York mara moja. Wewe unasema nini? Mimi na wewe twende New York kwa ajili ya nini? Kwenda kufanya tu shopping. Kijana anamwangalia anamwambia sasa tatizo ni nini? Tutafikiria mkakati wa hii safari utakavyokuwa.
这去
Kwa hiyo inabidi nikuchukue twende wote. Hebu subiri kidogo.
为什么？
Nini tatizo?
因为我不想
Sasa wewe umeniambia tu sasa hivi, afu sasa hapo tena inakuwaje?
上课啊，而且英文又很烂。
Afu mimi nina vipindi kesho. Tutaendaje mpaka New York na kurudi na nina vipindi? Lakini hivyo vipindi si viko kila siku. Hebu usiniambie kwamba hutaki tena tuongozane mimi na wewe.
啊？
Sasa unaongea nini? Mbona unaongea hivyo?
为什么？
Hivi kwa nini sasa ulikuwa unakimbiza lile basi?
这家伙难
Naona kama anajaribu kutaka kuniambia kitu huyo. Binti akaanza kusoma hisia zake.
来最后一个。好。
Haya, leo kwa mara nyingine tena tumerudi katika ule mgahawa ambapo anafanyia kazi Xiaoyu.
严重了。
Leo bosi yupo. Sasa namwambia binti,
我最近经济不景气，店里也没那么忙了。
Lakini bosi, si ulisema sasa hivi hakutakuwa na kazi nyingi sana?
不单是我们店，
Ni sawa, ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwa sasa ndio maana hakuna kazi nyingi sana. Semeni hapa.
是来我们店里帮忙的那位吗？
Hivi huyu si moja kati ya wale vijana waliowahi kutusaidia? Semeni akasalimia pale, ndio mimi jamani, habari zenu.
可是我现在店里的人手，
Lakini hapa hatuna bidhaa nyingi kwa sasa.
那这样子好，做的所有蛋糕跟点心，
Jamani, kuhusiana na hilo, nafikiri nimekuja leo ninunue tena keki pamoja na baadhi ya vitu kama biskuti. Unanunua vyote?
上有个茶会，
Nina party nyumbani huko, kwa hiyo nataka vitu vingi kidogo.
你现在有空了吧？
Vipi Xiaoyu, utakuja sio? Mtoto wa kike sasa unajua anamzimikia sasa Semeni. Mara ya mwisho hawakumalizia date yao.
可是做一个正式的开始。
Sasa huyu naye anaona aibu. Kashaambiwa mchongo wa kwenda New York, anajifanya na vipindi.
喜欢你，
Ai, ila kuna wadada wengine. Akisema sijui sasa nimwambie nampenda. Akaanza kujitafuta. Mtoto wa kike akajitafuta sana.
嗯，就是
Akasema una ni nini?
么啊？
Ongea, ongea, unajimumunya nini?
你那么凶，我不敢。
Sasa hata kama ningetaka kuongea unanifokea. Unamaanisha nini na kufokea? Ongea haraka. Jamaa anaga mambo ya kupepesa pepesa.
啦，
Mimi nasikia njaa bwana, nataka nikale chakula cha mchana.
的哦，你应该
Alafu kuna kitu nimekuandalia kwanza, ngoja nikupe.
就是了。
Ni kitu tu cha kawaida nimekuandalia wewe. Umeniandalia mimi?
是不知道，
Nilikuwa nimekuandalia wewe. Kwani ina maana upendi? Mtoto anajilegeza nini? Kashaanza kujilegeza. Kamtengenezea kijana sausage pale. Kamtengenezea kidogo pale. Vitu fulani amazing. Kijana analetewa lunch na mtoto wa kike kwa mara ya kwanza. Kamuuliza hiki ni nini?
那是星星肠啊。
Hiyo inaitwa Xing Xing sausage. Mtazamaji, umeshawahi kula Xing Xing sausage? Xing Xing sausage. Ah, hatari. Mimi nimezila sana hizi. Sasa angalia kijana wakati anatafuna pale. Design kama ameonja kimasiara, afu saizi imeshamaliza.
也应该没
Binti akamwambia unajua nyinyi kwenu mna chef anawapikia vyakula vya hotelini tu.
菜吧？这种
Hivi ndio vyakula ambavyo unavimisi mtaani.
你做过便当吗？
Hivi ushawahi kuandaliwa chakula na mpenzi wako?
我就觉得好恐怖，
Sasa unaniuliza maswali gani wakati wewe ndo mpenzi wangu? Hii ndo mara yangu ya kwanza.
现在怎么又敢吃了？
Sasa mbona unakula haraka haraka hivi? Kijana akacheka, leo anatabasamu.
Leo kaletewa lunch.
我以为你会跟小资重新来过。
Unajua mimi nilikuwa najua wewe na Shaozi mnarudiana.
我那天看，
Niliwaona mlivyoenda kule mnajifanya mnakunywa chai, mnakunywa kahawa.
不让你在一起啊？
Wewe mimi siwezi chagua demu mrefu vile. Kwanza unanionaje? Lakini kwa wewe umeamua uwe na mimi. Kijana hakuamini alichosikia.
说话跟主动
Mbona unakuwa kama vile unabadilika ghafla, yani kwamba ndo unamaanisha kabisa au?
干嘛？
Kidogo akamvuta mshikaji ili wajifiche. Sasa angalia.
你看，
Wakati wako pale.
因
Unaona kuna binti pale pamoja na kijana mmoja.
为我想跟你公主啊。
Jamaa anamtongoza demu, unajua nilitaka sana niwe na wewe. Yaani maisha yangu mimi na wewe naamini ndo kila kitu. Oya vipi, mbona sikuelewi?
那我们就先留给他们。
Sasa kuna nini kwani situko wenyewe? Unasubiri, unataka mpaka mtu apite? Nipe haraka haraka basi.
我希望我们的事情可以保密。
Unajua mimi sijamaliza kuongea nilichotaka kukwambia. Na siri yangu nataka kukwambia. Siri gani hiyo?
你要我们两个偷偷摸
Yaani mara zote unataka kuniona tu nina masikitiko.
我的意思，
So hivyo bwana, nataka nikuambie siri yangu.
在被别人发现之前，可不可以先
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza au?
玩笑，
Hebu acha utani wako basi wewe. Unataka kuniambia kitu sasa Kasharo.
你们快点滚，快滚！
Oya. Hebu tokeni hapa. Toka haraka. Jamaa akawafukuza watu, anawafukuza tu. Hao wakakimbia.
当然会生气啊！偷偷摸摸的交往，
Wewe unaniambia habari za kuonana mimi na wewe tuonane kwa kisiri siri, mapenzi ya siri kwa ajili gani? Mimi nataka kila mtu ajue. Huyu vipi?
下去？我们
Kwa hiyo ina maana hatuwezi kufanya mapenzi yetu kwa siri siri. Sasa amekasirika nini? Na mimi sikati tamaa.
请听我说，
Wewe ndio ameshini sikilize.
我想跟你在一起，
Mimi nataka kuwa na wewe.
可是万一被你妈妈知，
Lakini kama mamako akijua, unajua kama atajaribu kututenganisha tena.
我不想再像上次，
Unanielewa? Na mimi sitaki tena mambo ya kujirudia rudia.
我受够了
Nimeshachoka.
那个下雨的夜晚，
Na mimi sitaki moyo wangu tena uumie.
我不想再重复。
Kwa hivyo basi kama unanielewa, mimi sitaki tena na wewe upate shida, upate mateso, uumie. Jamaa akamsogelea kwanza.
已经决定了，
Mimi nishajiandaa kwa ajili ya lolote kwa ajili yako.
为了你，甚至跟我妈翻脸，我都。
Na sijali chochote kile kitakachokuja, yani chochote kitakachokuja mimi fresh.
我也
Hebu angalia jinsi unavyoongea, wewe unajiamini, sijui ukoje.
真的很害怕。
Lakini mimi naogopa.
电影，我们在飞去纽约的途中，
Hivyo unajua kama Xiaoyu na Chingha ndo familia yangu pekee yake.
完蛋，想跟你在一起。
Wazazi wangu mimi hawana uwezo. Sasa kama likiwapata jambo lolote baya unafikiri itakuwaje? Mchizi akatafakari sana. Alifikiria zile kauli mara mbili mbili, akajua kwamba mtoto wa kike huyo anamzimia. Alielewa kwamba mtoto ameshamkubali, isipokuwa hofu ni kwa mama mkwe tu.
我们就先
Akamwambia, nisikilize, iweke hii akilini. Mimi nitakuwa na wewe siku zote, wala usiogope.
说再说。
Tutaendelea kupiga hatua moja baada ya nyingine, umenisikia?
谢谢你帮
Asante mpenzi, nimekusikia. Akawa anataka pale pale. Wewe unafanya nini huko nani nje? Hey, kwani mimi na wewe tayari ni wapenzi?
那亲一下有什么关？
Sasa kuna shida gani kama nikikunyonya hapa hapa? Sasa unanyonya hapa hivi kama tena mtu akipita.
了。
Mtoto kike anamlegezea macho kijana. Ah, jamani mapenzi matamu haya. Haya basi ndio hivyo mtazamaji, tunaendelea na burudani kama kawaida. Unaweza kuona hakika mambo ni mazuri. Ehe, basi hapa upande huu
当然霸道啊！而且如果你家开茶会的话，应该是请那种大饭店的。
kijana leo Semeni ametoka na binti Xiaoyu. Umeona bana, hii ni baada ya majira yale ambapo binti hana kazi nyingi. Wakaanza kupiga story.
小优，你精神
Anamwambia Xiaoyu, unajua wewe una moyo sana na utulivu mwingi kwenye kazi.
是想找你谈，
Lakini nina jambo la kudiskasi na wewe.
要找我谈
Jambo gani hilo unataka kudiskasi na mimi?
怎么说？总之跟阿四跟杉菜都有关系，
Sijui niliweke vipi, lakini nataka ni kuhusiana na Shankai.
所以他们很有
Nina uhakika kwamba Shankai pamoja na Dao Mingshi wanaweza kuwa wameelewana na watarudiana.
理由。
西门，这一阵子我
Ukweli ni kwamba Semeni, hata mimi nimefikiria sana kuhusiana na kitu kama hicho. Ninatamani sana Shankai aweze kuwa na furaha kama watu wengine.
非常害怕，但是我觉得既然杉菜他喜欢道明寺，我就应该要全力支持他。
Na nina imani pia kwamba mimi nitauidhinisha na kuuthibitisha uhusiano wao yeye pamoja na mpenzi wake Dao Mingshi.
话，都努力去度过
Mimi familia yangu pia ni familia ya kawaida kama ya kwake tu.
的。
Na Shankai ana maamuzi yake.
你变坚强了，
Na nafikiri sasa hivi umekuwa unaongea vitu vya maana sana.
不像这些女孩子。
Nafikiri wewe sio yule binti ambaye unalialia tena.
虽然我变坚强，
Asante sana Semeni kwa kuliona hilo. Mtoto wa kike alikuwa na sauti fulani hivi. Yaani huyu Semeni alikuwa akiisikiliza ile sauti, basi anakatamani tu katoto haka.
我就改变，
Ah, jamaa alikuwa anakatamani kweli.
千万不可以看轻自己。
Akamwambia wakati wowote ukinihitaji mimi nitakupa tu company, tunaweza tukaenda mjini.
这是我的荣，
Akamwambia haina shida, nimekuelewa basi.
下次一定要找一个好。
Basi haina shida, mimi nikuachie ujumbe, tafuta mwanaume wa kukufaa. Jamaa amekaachia ujumbe. Kidogo ndinga pale ikafika. Wewe Semeni, bado uko tu hapo?
我
Oya basi mimi nasepa. Nafikiri utamshukuru mama kwa niaba yangu.
其他的事情，
Lakini pia nikutakie kila laheri kwa kila kitu. Umenielewa sio?
就这样吧。
Haya, basi kwa heri, nashukuru. Haya, kijana ana sepa zake na kwenye gari alikuwa anasubiriwa na mtoto mmoja mzuri sana. Semeni ni mtu mmoja ambaye haeki watoto wa kike kabisa kwenye moyo wake. Yeye muda wowote mambo yanapomwendea sawa, akipata kipozeo basi ndo huko huko anatulia. Sasa binti huko akabaki anacheka tu. Sasa unajua kuna wakati upweke unampata.
我想打电话给他，可是因为我特别
Sasa binti ameanza kumpenda kiasi Dao Mingshi kiasi kwamba kuna muda anammiss, anaanza kusema yani kama hapa nataka nimpigie lakini sijui sasa nikimpigia nitamwambia. Kupiga anataka.
先打再说。
Ah, mimi nampigia hivyo hivyo. Eti anaanza kujinyoosha kabisa.
喂，是我，
Mambo vipi?
没干嘛？
Hamna shida. Sasa kwa nini unanipigia saa hizi?
你怎 么知道？
Uko nje huko eh? Wewe umejuaje? Anageuka kumbe jamaa anamuona.
拿手机来做体操，你白痴啊！
Ah, mpaka mazoezi unafanya wakati unapokuwa umejipanga kupiga simu. Ndio nini sasa?
你要做什么？
Haya vipi? Niambie, unataka kuniambia nini?
我们俩在这边
Bwana, tusisimame hapa mbele za watu, utakuja kuleta shida.
放心啊，我有戴帽子。
Mimi nimevaa kofia, hamna mtu atanijua.
跟我走一点。
Wengi waliomuona pale wakaamini kwamba ni Dao Mingshi.
看什么看啊？
Nyie mnashangaa nini? Sepa! Sasa unajua, he, umefanya kama yeye eti.
这样子骂他们，你了吗？
Wewe umejuaje anafanyaga hivyo? Namjua yule mjinga. Sasa angalia upande huo. Angalia sasa wanafungwa.
才在说，
Binti haraka haraka alikuwa anakuja Semeni na mtoto mmoja mzuri sana.
我是来找他的。
Wakati basi jamaa wanakuja kule upande ule Semeni na yule mtu.
是西门呢，干嘛躲？
Oya ni Semeni, sasa tunajificha nini?
进去啦！
Semeni alikuwa na binti mmoja.
我是来找
Binti yule akamwambia, nimekuja kukuona. Lakini binti huyu ukimwangalia amefanana sana na Shao. Akamwambia mimi nina hisia na wewe.
小优。
Kidogo unaambiwa Shankai akamuona Xiaoyu na akamsikia alivyosema.
其实也很喜欢你啊。
Basi unamjuaga Semeni achomoi. Akamwambia hata mimi nina hisia na wewe.
呢？
Wewe achana nao wale, kila mtu ana hisia yake. Sasa kama mtu ameamua kumwambia mtu ukweli, wewe unataka kuingilia nini?
那我是说
Lakini Semeni, mimi niko serious na wewe.
你认真的表，
Unajua tena ukizungumza hivyo ndo unakuwa mzuri kweli eh?
可是这样子啊，
Na nafikiri hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa jinsi ulivyoliongelea.
约会，
Wewe ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Unataka tudate kwanza au nikukisi hapa hapa?
如果只是说每一项，
Wewe chagua unataka nini? Naweza kufanya vyote kwa wakati mmoja. Akapigwa bonge ya mkofi.
对不起，
Naomba unisamehe nimekupiga kofi.
我真的太……
Sikustahili kabisa kufanya kitu kama hicho.
我就是这样的人。
Haina shida, nimeshakuelewa.
对我来说，
Mimi kwa jinsi nilivyo kwa wanawake, ni mtu ambaye naweza kumzoea mwanamke ndani ya muda mfupi.
一切只有
Kwa hiyo naomba usinielewe vibaya. Kwani Xiaoyu, unahisi kama mimi sistahili kuwa na wewe?
不适合当你一个礼拜的好情人。
Mimi nimezoea kuwa na maisha ya kujiachia. Kila wiki nakuwa na mwanamke mwingine.
你的真心
Lakini si ulisema wewe kwamba ni mwanaume ambaye unaweza ukatulia na mwanamke mmoja?
不是好人，
Kwa nini unaniambia maneno kama haya? Wewe unahisi mimi najisikiaje?
选择过这样的事，
Na ni kwa nini unanifanya nichague kitu kigumu eti katika maisha yangu kiasi hicho?
真心。
小优，不要装作一副
Wewe Xiaoyu, hebu acha kujifanya kana kwamba basi unanichukulia poa. Yaani kwa nini unaniongelesha kama namna hiyo? Unataka niseme nini? Akaamua kusepa zake.
Sasa hii ndo style ya jamaa.
生气了。
Ah, Semeni pale ujue kashakasirika.
告他这个样，
Hii ndio mara yangu ya kwanza kumuona Semeni amekasirika. Sasa akamwambia kwa hiyo inakuwaje? Ngoja mimi nikaongee naye. Ngoja nikamtafute niongee naye. Wewe ongea na mshikaji wako. Ikabidi binti sasa ajitokeze ili akaongee na mshikaji wake.
小优，
Shauyu, mimi nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea. Sikuwa na maana kwamba nimejimendea mendea hapa kukusikiliza. Shankai, Mungu wangu, umesikia kila kitu.
你不要太，
Ah, wala hata usiogope shoga yangu. Ah, mimi niko sawa, lakini amenijibu kwamba hanipendi. Alafu tena kwa nimeharibu zaidi nilivyompiga kofi.
这是我第一次动手
Unajua ndio mara yangu ya kwanza kumpiga mwanaume kofi vile, mpaka hadi nasikia mkono wangu unauma.
的好痛。我一定要再加油。
Yaani sijui nitaufunga au nifanyeje. Unataka kuufunga? Unamaanisha nini?
我想知道，
Mi unajua nataka sana kumjua huyu Semeni vizuri.
我觉得我现在有一，
Nahisi kama nimeanza kumzoea.
是，他刚不是在狠狠
Lakini si amekukataa wewe?
三
Shankai, hata usiseme sana.
说，
Mimi nisaidie tu nihakikishe kwamba nafanikisha hili jambo langu.
哟，求求你，
We Xiaoyu, basi si uniambie kama utanisapoti na wewe.
加油！
Haina noma, basi mimi niko na wewe shoga yangu. Haya, akawa amekubali kwamba atamsapoti. Basi ndio hapo tunakomelea katika episode ya 47 mtazamaji. Asante kwa wakati wako, bila shaka tutakutana tena katika episode ya 48. Burudani lazima iendelee, tunakwenda mbele kwa mbele. Asante sana kwa time yako. Basi wakati huu ni kutangazie tangazo muhimu sana. Mtazamaji, tuko na movie moja mpya kali sana ambayo hii inaitwa City Hunter. Nafikiri hii wewe umeiona ile City Hunter ya kitambo zamani hizo. Hii sasa ni mpya kabisa ya mwaka huu 2025, 24 25. Na sasa hivi unaweza kuipata kupitia Netflix. Niliitangaza mara nyingi na unaweza kuipata kwangu ikiwa imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kila kitu ni ubaoni kabisa, kimeandikwa hapo, shilingi ngapi, tamthilia inaitwaje au movie yenyewe hiyo inaitwaje, ili ukihitaji ukija kwangu basi kwa kutumia namba ambazo unaziona hapo kwenye screen yako mtazamaji, inakuwa ni rahisi tu, unaniambia basi DJ inahitaji ile movie unayoitangaza mara kwa mara, ile City Hunter mpya. Na mimi basi nakuambia tu sawa. Kama utalipia pesa yako basi unalipia kwa namba ya M-Pesa ambayo unaiona tayari hiyo hapo katika screen yako. Uwasiliane na mimi kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu pia na mimi nitakutumia movie yako kwa njia hiyo hiyo ya WhatsApp. Naamini kama basi tumeelewana. Haya, wakati mwingine pia huu ni kukumbushe juu ya kusubscribe katika channel yetu hii. Bonyeza subscribe, bonyeza notification bell, hakikisha pia una join, unajiunga kuwa member. Nenda kwenye profile ya channel hii, utaona pale kuna sehemu imeandikwa join. Click pale, halafu wewe chagua kifurushi kinachokufaa na kisha mambo yote yatakuwa sawa. Usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Linki tumekuwekea hapo chini katika sehemu ya comment, au unaweza kwenda kwenye ukurasa wa YouTube moja kwa moja na kusearch kwa kuandika neno Mr. Lukindo moja kwa moja kisha subscribe.